Point time kwamba tunafahamu tasnia ya filamu Bongo imeweza kushuka sana na haifanyi vizuri sokoni kwa kuwa kuna maingizo ya movie nyingi sana kutoka nje na huwa zinafanya vizuri na imepelekea Watanzania wengi kuweza kuziamini zile movie zinazotoka kule nje kuwa ni nzuri na zinachezwa kwa ukweli ni nzuri na wanafanya kazi nzuri, na ndio maana Watanzania walio wengi kama 70% wanaweza kuangalia movie kutoka nje. Sasa 30% imebaki kwa ndani na 30 yenyewe imekuwa inanenga nenga, sio kwa asilimia yote wamekuwa wakiangalia tasnia ya filamu za ndani. Bongoclips Trailers wameamua kuleta kitu ambacho kitaweza kuipa tough tasnia yetu ya filamu hapa Tanzania na Bongo Movie kwa ujumla. Kitu chenyewe kinakwenda kwa jina la THE BENCH. THE BENCH ni show ambayo itajihusisha na kuweza kuipa tough tasnia ya filamu hapa Bongo na kuweza kuiinua ili iweze kufika sehemu ambapo inastahili. Tusikae tu kusema kwamba kazi za nje zisiingie, wanaotafsiri wasitafsiri kwa sababu eti wao ndo wanaharibu tasnia ya filamu hapa Bongo. Hapana, tasnia ya filamu Bongo tunaiharibu sisi wenyewe na wasanii wenyewe wanaweza kucheza, kwa sababu wengi wao wamekuwa hawafanyi vizuri, yaani wanafanya tu kusema kwamba mimi nafanya tu bora liende, na mwingine anakuambia mimi tayari nishakuwa na jina, kwa hata kama nicheza movie, hata kama itakuwa story mbaya au itakuwa story sio nzuri, story hairidhishi, mimi nacheza tu kwa sababu tayari mimi nina jina, kwa hiyo movie yangu itanunua. Sasa hivi inabidi tutoe hiyo dhania, kwa sababu Watanzania wanapenda kitu kizuri na vitu vizuri sasa hivi wanavijua, washaonga upewa sana. Umeona? Kwa hiyo wanajua sasa hivi kitu kizuri kinapatikana wapi, wanajua kabisa hii package ni nzuri, hii package sio nzuri, na ndio maana tasnia ya filamu hapa Bongo imekuwa ya kunenganenga, ya kulegalega, tuongee tu ule ukweli, na kutokana na makosa ambayo yanajitokeza ya kila mara ya kujirudia rudia, ndio maana Watanzania wamekuwa hawana imani tena na Bongo Movie. Wapo ambao walienda mbali na kusema kuwa filamu za Tanzania zimeisha baada ya kufa tu Steven Kanumba, ndio amekufa na filamu zake. Lakini mimi naweza nikawa prove wrong hao watu, kwa sababu angekufa Kanumba watu wasingeigiza na waigizaji nao wote vipaji walikuwa na vipaji vyao wasingekuwa wanaendelea kuigiza. Lakini Kanumba amekufa, lakini sanaa bado ipo na sanaa bado inaendelea, na hata Kanumba pia sanaa alikuta. So kwamba tutoe hiyo dhania kwamba wasanii wapo, ila tu wanakosa chombo cha kuweza kuwapa tafu. Sasa Bongoclips Trailers wamekuja na chombo chao, kipindi kinaitwa THE BENCH. THE BENCH ambayo itakuwa inahusika na kuweza kukosoa, kuweza kuelimisha, kuweza kujadili ni namna gani ya kuweza kuirudisha thamani ya Bongo Movie ili irudi tena juu kama ilivyokuwa zamani, soko liwe la ushindani, na kuweza kufanya mahojiano na wasanii husika kutoka katika filamu, tasnia ya filamu hapa Tanzania, na pia kufanya mahojiano na wanahusika na masuala ya filamu, bodi huko, bodi ya filamu hapa Tanzania, pia kufanya nao mahojiano kuweza kujadili ni kitu gani kifanyike ili kuweza kuinua tasnia ya filamu hapa Tanzania. Kwa mimi, kwa uono wangu unavyoona, filamu za Tanzania, filamu zinazotoka nje zisifungiwe, ila tu tuweze kurudisha heshima ya Bongo Movie kutokana na wao wacheze movie nzuri ili tu kuweza kurudisha imani tena kwa Watanzania ambao ni mashabiki wao. Na ukitaka kuangalia kwamba ni watu ambao wanafuatiliwa sana, ukiangalia hata kwenye mitandao ya kijamii ni watu ambao wana followers wengi, umeona. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba bado Watanzania wana imani nao. Wangekuwa hawana imani nao wasingekuwa na followers wengi. Kwa hiyo movie za nje ziwepo ili ziweze kuwapa chachu wasanii wa ndani ili kuweza kufanya vitu vizuri, kutokana na soko tayari litakuwa lina ushindani mkubwa sana. Na ukisema uzifungie filamu za nje utakuwa umekosesha vijana wengi sana ajira, kwa sababu ni vijana wengi walio wengi wameweza kujiajiri kuweza kufanya kuuza hizo movie za nje. Wengine wanauza huko barabarani 1000 moja, wengine wako Kariakoo. Ukienda unakuta vijana wengi sana wapo kule na wanaendesha familia zao kutokana na hizo movie ambazo zinatoka nje na watu ambazo wanazipenda na wanaziangalia masebleni kwao. Kwa hiyo ukiweza kusema ukufungie, tutapata anguko la ajira la vijana walio wengi sana kwa 99%, kwamba kukosa ajira na kurudi mtaani tena kuanza tabia za vitendo viovu mitaani kwetu. Kwa hiyo movie za nje ziwepo, zisifungiwe, ziendelee kuwepo ili ziweze kuwapa hamasa wasanii wa ndani ili waweze kufanya kazi nzuri na kutorudia rudia makosa ambayo yanaweza kurekebishika. Makosa ambayo yanaweza kurekebishika ni kama mfano, hapa naongelea mfano nieleweke, kwamba unaweza kukuta mtu Anaigiza yeye ni jambazi, anaenda kuvamia sehemu, unakuta jambazi mlangoni anavua viatu. Hiyo ni mfano wa makosa ambayo yanajirudia rudia. Kwa hiyo sisi kama The Bench, kama The Bongoclips Trailers hapa Bongo, ambao tunahusika na movie hii ya movie za kibongo na tasnia ya ndani kiujumla, kwamba tunakuletea The Bench. The Bench ni kipindi ambacho kitakuwa kinahusika na haya mambo yote yanayohusu Bongo Movie. Naomba nieleweke tena, tunahusika na Bongo Movie pekee ili kuweza kuinua tena Bongo Movie, kuipa support na kuipa tafu ili irudi tena katika ramani yake ambayo ilikuwepo zamani, kuweza kufanya kazi ambazo zina ushindani, ushindani uwepo kama zamani, watu wawe wanafuatilia sana movie za ndani kama ilivyokuwa zamani. Kwaona tusiishie tu kurudisha tamthilia, kwa sababu wengi wao sasa hivi hawana muda wa kuangalia TV. Wengi wao wengine wanaishia kwenye simu, wengi wao wanaishia kwenda kuchukua hizo kazi za nje, bora akae apoteze muda kuangalia season za Kihindi, za Kikorea na Kijapani na wengine ambao wanafanya hizo mambo. Kwa hiyo usiulize host wako ni nani, host wako ni yule yule Isaya Beda Faustin, the crazy guy, the crazy presenter, na utakuwa na mimi muda wote wa hiko kipindi mwanzo hadi mwisho, na imani utafurahi. Kwa wewe andaa tu masikio yako, andaa macho yako kuweza kunitazama tena katika simu yako, na sisi tunakuwa tumebase YouTube tu, kipindi chetu kilikuwa kinaruka YouTube online huko, umeona? So mipango inaendelea na tutaweza tu kuweza kufika huko ambako nyinyi mnapataka ili tuweze kufikisha ujumbe ufike mbali na tusiishie kwenye simu, kwa sababu sio wote ambao wanamiliki simu. Kwa hiyo inabidi tuweze kufikia sehemu nyingine ili tuweze kufanya kazi vizuri. Mimi naitwa Isaya Beda, kumbuka na show ya The Bench inapigwa tafu na Bongoclips Trailers kama nilivyosema hapo awali. Fanya kusubscribe right now, fanya kuisearch hiyo channel right now. Pia fuatilia page zetu za Instagram na Facebook The Bench. Pia waweza kuniandikia kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia jina la Isaya Beda 1996. Pia waweza kuandikia katika ukurasa wetu wa Instagram pia wa Bongoclips Trailers. Fanya kusearch right now kuweza kutuma comment yako pale, kuweza kutuma maoni yako, kuweza kutupa ushauri wako, alafu sisi tutapita nao. Kipindi kipo hewani, kipindi ndio kinafanywa michakato kuweze kiruke hewani, kwa hiyo soon kitakujia hivi karibuni. Mimi naitwa Isaya Beda Faustin. Ciao.